Karibu sana, tuko hapa leo, ni siku nyingine. Utaratibu wetu ni huu, karibia kila siku tunakutana hapa na watu tofauti kwa ajili ya kujifunza na kufahamu mambo mengi ambayo mimi na wewe pengine hatuyajui. Kwa hiyo unakuwa ni wakati mzuri wa kukutana na watu hawa ambao maisha yao yana mafunzo na masomo tosha juu ya yale ambayo waliyapitia. Leo tumepata bahati, tuko na kijana hapa kama ambavyo unamuona, amepitia mambo mengi katika maisha yake, kama ambayo hakuyapitia asingeyapitia, basi leo pengine hata nafasi ya kuonana naye pengine tusingeonana naye, kwa sababu angekuwa kwenye maisha aina fulani. Unajua, unapokuwa kwenye maisha aina fulani, kwa mfano yale mazuri, yani unajua hata mzunguko wa watu wako unakuwa ni wa aina fulani, eh? Kwa hiyo yeye amepitia mambo mengi, kubwa zaidi ni mtoto wa ambaye anatoka katika familia ile ya shefa, matajiri kabisa ile. Sasa baba yake alikuwa ni tajiri, anamiliki mabasi, alikuwa anamiliki migodi ya dhahabu, alikuwa anamiliki hoteli za kitalii, alikuwa anamiliki na mambo mengi ya thamani alikuwa anamiliki. Lakini kilichotokea, babake aliuliwa na yeye kijana huyu alimuona wakati tukio hilo linatokea. Tukio linatokea kwa macho yake alishuhudia, na watu ambao walimuua baba yake walikuwa ni marafiki. Yaani unajua marafiki wale wafanyabiashara wakubwa, wana mali na wenyewe, ndio ambao walimgeuka na wakafanya hilo tukio, wakamuua pale, na yeye alishuhudia. Sasa baada ya kuwa amefariki, kwa sababu naye aliona tukio, vita ikahamia kwake. Kuhamia kwake ilienda kwa miaka mingi sana, ilibidi mpaka kutoroka kwenda mbali. Baada ya pale mali zile zilichukuliwa, marafiki wakachukua hizo mali kwa nguvu kabisa kabisa ile, na tukio limetokea kanda ya Ziwa. Kwa hiyo matajiri wa kanda ya Ziwa walifanya hiyo kitu. Kwa hiyo utakwenda kusikia hapa, lakini mwisho baada ya kuhangaika ilibidi kummaliza na huyu ili mambo yasiwe mengi, mwisho wake mpaka wakampeleka kwenye, unasikiaga Gambush ya Shinyanga kule wanapelekwaga watu. Sasa na yeye alipelekwa kule ili aishie tu kule kule, lakini Mungu ni mwema, akaja akatoka huko kwenye maisha ya huko mpaka sasa hivi yuko huru, yuko okay. Kwa hiyo karibu sana bana, kwema
Kwema kwema kabisa.
mzima?
Yeah.
Sawa. Cha kwanza tuko unaona mimi ninavyoongea, sauti yangu kidogo inakuwa iko juu juu kidogo, kwa pia na wewe angalau uikaze kaze kidogo.
Ndio. Yeah.
Vipi, kwema?
Sawa. Kwema kabisa.
Mzima kabisa.
Yeah.
Sawa. Na kwa majina labda unafahamika nani?
Mimi kwa majina naitwa Sande Magoge Nyabuchigira.
Okay.
Ni mzaliwa kanda ya Ziwa, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara.
Okay.
Huko ndo nilikozaliwa na ndo nilikokulia na ndo nilikosomea.
Okay. Mara.
Mara hiyo.
Sawa. Tumefurahi kukutana na wewe, na katika maisha ya yote ambayo uliyapitia, vitu vyote vile ambavyo ulivipitia, sio kama Mungu alikuwa hakuoni. Alikuwa anakuona juu ya shida na mateso ambayo unayapitia, lakini alikuwa na sababu zake mpaka leo uko hapa. Na katika mengi ambayo umeyapitia mpaka leo uko hai, manake jua kuna sehemu aliweka mkono wake, hata kama wewe kwa macho ya damu na nyama hukuona. Kwa hiyo nafikiri tuanzie mwanzo kabisa, turudi nyuma kabisa, tupate historia ya maisha yako na mzee pale nyumbani ilikuwaje kabla ya mambo kutokea.
Mwanzo kabla hivyo vitu vyote havijatokea, tulikuwa tunaishi vizuri familia, baba na mama nilikuwa nikiwaona na tulikuwa na furaha tu.
Okay.
Na maisha nakumbuka yalikuwa ni mazuri. Yalikuwa ni mazuri na baba yangu alikuwa na marafiki zake ambao ni wawili, kujumuisha yeye walikuwa ni watatu, ambao walikuwa wakifanya kazi hizo za mafuta na pia kazi zingine walikuwa na migodi.
Okay. Mafuta ni
Yani mafuta ya magari.
mafuta magari, yani kama masheli sheli fulani.
Sheli walikuwa ni wamiliki sana, walikuwa na vituo vya mafuta Sheli.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo alikuwa akishughulika navyo. Kwa hiyo kwa mimi ambavyo jinsi nilivyokuwa nimeshibana naye nilikuwaga sana niko beneti naye.
Okay. Okay.
Yani naweza nikasema kwamba ni mtoto ambaye alikuwa ni wa kipekee sana kwake kuwa rafiki yani yule. Na ilikuwa ikifikia hatua yeye, kwa sababu wale rafiki zake walikuwa wahitaji wenyewe kusafiri safiri, walikuwa wakimtuma yeye kwamba labda yamkini toka nenda, umeona. Kwa hiyo kipindi anavyokuwa akienda akirudi, Wale wenzake wanakuja nyumbani pia wanajumuika pale, tunafurahi. Mwisho wa siku ikaja kutokea, nakumbuka sana, nilikuwa niko primary kama sio darasa la 3 hivi la 4. Huo usiku ulikuwa ni wa manane sana, kwenye mida kama ya saa 7 hivi saa 8, ni usiku mwingi ule.
Okay.
Tulisikia ni mlango na yani ile geti inagongwa.
Okay.
Ilivyokuwa linagongwa sio kawaida, yani wanagonga sana ile. Sasa mwisho wa siku yeye baba akawa ameshakataa kabisa, akasema siwezi kufungua mlango, ni usiku.
Okay.
Nakumbuka mimi nilikuwa kwenye chumba cha wazazi.
Okay.
Mwisho wa siku wale walivyokuwa wamegonga wakapiga naoni, walikuja na basi ambayo ilikuwa na watu ndani yake.
Okay.
Na kati ya hao marafiki zake alikuwa rafiki yake mmoja tu ambaye na yeye ndo alikuwa amekuja na wale wahusika wale.
Okay.
Walivyokuja wakawa wamesha nani wametarget kwa kuizunguka nyumba. Mwisho wa siku ile geti wakawa wameshafunguliwa, wakawa wameingia. Sasa ile kuvuka sasa uingie kwenye mlango ambao unaingia sebleni, kugonga huko kutoka baba amekataa kufungua. Mimi kwa macho yangu nilichokiona kilichotumika ni bunduki.
Okay.
Hiyo bunduki yani iliyotumika kubomolea ule mlango, siti ya nyuma, hizi gari za kawaida hizi, siti ya nyuma ile bunduki inakaa, yani ni kubwa, ndo walitumia kufyatulia mlango.
Yeah. Okay.
Alipovunja ule mlango kuingia, na uzuri baba naye alikuwa nayo ndogo ya kujitetea, ile wakati anaenda kujichomolea, lakini ile kumuona namuona ni rafiki yake, ile nguvu ikamefanya nini, imepungua.
Okay. Okay.
Akamuita jina. Alivyomuita jina akamuuliza, rafiki yangu kuna nini tena? Kama shida ni kuna mahali tumekuazana, kwa nini usingeniita au ungenipigia simu, mimi ningekuja tuyamfanye nini, tuyamalize, tuyaongee.
Tuongee.
Sasa ule mvutano ukawepo, lakini kuna kauli zilikuwa zikitoka kwamba bana tusimcheleweshe, malizeni. Kwa ndo matokeo yake wakachomoa bastora, akawa amempiga nayo ubavuni.
Okay.
Alipompiga nayo ule ubavuni, damu zikatapakaa. Sasa mimi kwa hofu nikajikuta nalia.
Okay.
Nilivyolia mama kanisukumizia, nikaa nimeenda uvunguni.
Kipindi hiko mama yuko wapi?
Mama naye alikuwepo humo ndani.
Okay, okay.
Kasukumizia. Mwisho wa siku walivyokuwa wamempiga, kwa sababu ni risasi ambayo ilipita kwenye ubavu wake, usawa wa tumbo, hakukata roho pale pale, akawa anajigaragaza tu pale.
Yeah.
Baadaye wakamwambia wambebe. Walivyombeba sasa wanamburuta kwenda kumweka kwenye basi, mimi wakawa wamenichomoa. Nakumbuka kanishika miguu, wakawa wamenining'iniza, kichwa kimeenda chini.
Okay.
Yule tena kanyosha ile bastola akataka kunipiga nayo, lakini mwisho wa siku akairisha.
Okay.
Wakawa wamenitupa hapo chini wakaondoka. Sasa baada ya kuondoka tumebaki hapo nini, mambo ya hivyo yakaendelea. Mwisho wa siku kumbe yule wakaenda hospitalini, hospitali za serikali. Kaenda wakamuweka mule, wakasema kwamba ni jambazi aliyekuwa amekuja kwa ajili ya kuvamia, kwa hiyo asipewe huduma yoyote, sijui mpaka pale atakapofanya nini, atakapofariki.
Nani alitoa hiyo oda?
Odi ilitoka kwa ile rafiki sasa.
Rafiki ambaye ni wewe ulimuona hapo,
Ambayo mimi nilimuona.
ambaye yuko mpaka sasa au hayupo
Ni yupo kabisa. Yaani hata mpaka sasa hivi hata mimi na yeye tukionana anakumbuka sana tu.
mpaka sasa? Okay.
Unaona? Kwa hiyo alivyotoa hiyo limit ya kwamba huyu mtu asipewe matibabu, kweli wale nao wakatii. Kwa hiyo mama yeye katika ile harakati ya kufuatilia ili angalau ajue mwili ulipo, akaenda kugundua kumbe mtu yuko wapi, hospitalini.
Ndio.
Kwa hiyo akawa anampelekea pia hata chakula.
Okay.
Lakini sasa cha ajabu, Mungu alivyokuwa mkubwa, yule mzee wangu mimi alioza, sababu kile kidonda kilipelekea kuharibika, funza wakavamia. Kwa hiyo huko ameoza mwili wote huku chini, lakini juu anaongea.
Okay.
Sasa mama akiwa akienda pale kimuuliza, yeye akana mtajia nini? Mali.
Okay.
Anamuelezea mali, anamwambia sijui na mashamba na nini, anamuorozeshea kabisa. Sasa mama akiwa akirudi nyumbani, mimi ndo nikana msumbua. Namuuliza huko ukotoka yeye yuko vipi? Sasa namkazania nipeleke basi hata nimuone. Sasa kutokana na hali ya mzee ilivyokuwa, alihofia. Akana tukatalia, akatuambia anaendelea vizuri, atakuja nyumbani.
Yeah. Okay.
Sasa nakumbuka kuna siku mama aliamka asubuhi akajiandaa kwa ajili ya kupeleka kifungua kinywa.
Okay.
Ile kufika pale akakuta ule mwili haupo kwenye kile kitanda.
Harakati leo alijaribu kuulizia, wakamwambia sisi hatujui, labda uende kwa wahusika walioko juu yetu upate, labda wanaweza wakawa na jambo la kukueleza.
Yeah. Okay.
Sasa baada ya kuwa ameenda pale kwa ile madaktari, wakamwambia mume wako hali ilimzidia usiku, tukabidi tuchukue jukumu la kufanya nini, la kumsafirisha. Kwa hiyo tumempeleka Nairobi kwa ajili ya matibabu.
Okay.
Lakini mama akamwambia mbona hii sasa haiko sawa sawa, kwa sababu nitakiwa mnihusishe ili kama anaondoka na mimi niondoke naye huku namwangalia.
Yeah. Okay.
Wakamwambia alizidiwa, afu ilikuwa ni usiku wa manane. Kwa hiyo mume wako wewe jua kwamba huko aliko anahudumiwa, yuko hospitalini.
Okay.
Akauliza hospitali, wakampiga piga chenga, akawa amerudi nyumbani.
Huo ni uongozi wa hospitali unamwambia hivyo.
Umeona? Ni uongozi ndo alipewa hayo majibu.
Okay.
Baada ya hapo mama naye hakukata tamaa, ikabidi tena arudi.
Yeah. Mhm.
Akawa anarudi tena hospitalini.
Yeah.
Jamani, nielekezeni basi hata hospitali mimi nijiondokee niende nikamuone.
Yeah.
Lakini sasa mwisho wa siku, kwa sababu afu pia mamangu mimi alikuwa ni fundi ujenzi, anajulikana julikana.
Okay. Mm.
Daktari mmoja ambao na mimi sitakaa nikamsahau mpaka leo hii yupo, alimuita pembeni, ikabidi amwambie ukweli.
Mhm. Yeah.
Akamwambia mimi nachokuambia sio kwa ajili ya wewe ukitoka hapo uende ukakiseme.
Yeah.
Yaani jitahidi uwe na nini? Na siri.
Okay.
Sababu mimi nimevumilia imenishinda.
Okay.
Akasema mume wako alikuwa na roho ngumu.
Yeah.
Yaani kama ni Mungu basi alikuwepo.
Okay.
Sababu ni mtu ambaye tulikuwa tumpi hata Panadol, dawa ya maumivu tulikuwa hata tumpatii.
Mm.
Lakini mwisho wa siku mtu alikuwa akija tu akimuona mtu anayemjua, yeye anamuelezea mali zake na familia.
Mm. Mm.
Ndio kauli alizokuwa akisema.
Okay. Mm.
Sasa baadaye wale wakaona kwamba itakuja kuleta nini? Shida.
Mm.
Kwa hiyo walichokifanya wao wakafosi achomwe nini? Sindano ya sumu ili afe.
Okay. Mm.
Na kweli walifanya vile, na mwili wake wakaona kwamba wakiuhifadhi au wakiwakabidhi nyie itakuwa tena ni vitu vingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walichokifanya ule ule usiku walichukua wafungwa, wafungwa ndo walienda kuzika huo usiku huo.
Mm. Okay. Mm.
Sasa baada ya mama kuambiwa hivyo, akaambiwa wewe msahau kabisa nani? Mume wako, na kitu kingine cha kukusaidia, usijaribu kwenda mahali popote kushtaki wala kudai chochote kinachohusiana na nani?
Mm. Yeah.
Na mume wako, kwa sababu kilichomuondoa ni hizi hizi mali.
Mm. Okay.
Kwa hiyo naomba tu ukitoka hapa wewe, yani jikaze ufanye mambo yako, uache, usamee.
Mm.
Kwa hiyo mama yeye ilimnia vigumu, hakushindwa kuvumilia.
Okay.
Alirudi nyumbani akawa na majonzi analia.
Mm.
Mimi nikamuuliza, hakuniambia chochote. Kwa hiyo baada ya kama siku mbili tatu hivi ndo akaniambia.
Okay. Mm. Okay.
Unaona?
Mm. Uh-huh.
Sasa baada ya kuniambia mimi sasa nikaa nimejaa na ile nini, niseme ni hasira, kwa sababu unajua mzazi kishamzoea.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimemzoea kwa sababu ni mtu akiwa akisafiri akirudi lazima ataniletea kitu hiki na nini, na muda mwingi natembea naye kwenye mpira naenda naye.
Mm.
Sasa ikawa inanisumbua na mtu ni aliyemuua namjua.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaanza kuingiwa na zile hamasa za kutaka kwenda kumface hadi hata nimuulize.
Mm.
Lakini mama akana nikana sana.
Okay.
Sasa wakati tumeendelea, kuna kipindi kimepita, baada ya ile majonzi majonzi yanaelekea kupona, mwisho wa siku tukashangaa gari imekuja aina ya Cruiser.
Yeah. Mm. Okay.
Hii gari ilikuwa ni ya serikali kabisa.
Okay.
Wakaja na makaratasi yao, nyaraka ambazo zimeandikwa wao kwa wao huko wanavyojua wao.
Mm.
Wakaja wakasema ile nyumba ambayo tulikuwa tunaishi ni nini?
Mm.
Sio mali ya mzee, ni nyumba alipewa.
Okay.
Alipewa ili kujihifadhi yeye na familia.
Mhm.
Mama akamwambia lakini hii nyumba mbona toka inaanza kujengwa mimi najua kila kitu.
Yeah.
Wakamwambia basi ndio hivyo, kwa hata hivyo mume wako alikuwa na nyumba nyingine, hii alipewa.
Okay.
Kwa hiyo mnabidi muame, mtahamia kwenye nyumba yake nyingine ambayo nyewe mnafanya nini? Mnaijua.
Uh-huh.
Basi mama akaona basi sio tatizo.
Mm.
Akaamua, tukaamua kutoka. Ile tumetoka tu tunaenda kwenye nyumba nyingine, tunakuta ile nyumba ambayo mpaka leo naijua alipewa custom.
Mm. Mm.
Custom ni wale maaskari ambao wanahusika na masuala ya nani, ya magemu, yani vitu vya mpakani vile ambavyo vinaingia kiwiziwizi.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo ile askari ndo alipewa ile nyumba.
Mm.
Alivyopewa ile nyumba, sisi tumefika pale tunakuta familia yake ndo iko pale. Wakatuambia mimi hii nyumba nimeshafanya nini?
Mm.
Nimeshainunua, ni muda nilinunua hii nyumba.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndo wakawa wametugeuka hivyo.
Mm.
Mwisho wa siku mama sasa akarudi katika yale mazingira ya kupanga chumba kimoja.
Mm.
Tukawa tunalala humo humo.
Mm.
Akaanza biashara zake za kwenda kusenya kuni, analeta tunapanga, tunauza.
Yeah.
Maisha yakawa ni mfumo huo.
Okay.
Lakini sasa akaja akakutana na watu.
Yeah.
Watu wakamshauri.
Yeah.
Wakamsihi, wakamwambia usikubali.
Sababu kila kitu nakiona.
Yeah.
Pesa inapotea lakini nyumba ifanye nini?
Mm.
Haipotei.
Yeah.
Nyumba haihami, nyumba haizeeki, nyumba inaonekana. Kwa hiyo unakubali, unapita nyumba yako unaiona.
Mm. Mm.
Sasa walivyomshauri kweli, mama akasema inanibidi niamke.
Mm.
Akaamka kwenda kufungua kesi.
Okay.
Na mtu aliyeshuhudia tukio ni mimi sasa.
Okay.
Ikabidi mimi ndo anaenda na mimi wapi?
Mm.
Mahakamani.
Ah, kama shahidi wa moja kwa moja.
Kama shahidi.
Okay.
Sasa tulivyokuwa tunaenda, mimi nakumbuka kwanza hii njia kupita hadi kufika mahakamani ilikuwa ni kazi.
Mm. Yeah. Ugumu uko wapi?
Ugumu ulikuwa ni pale kwamba ni tukianza safari ya kutoka nyumbani, kumbe kuna watu tayari washatengenezwa kwa ajili ya kutupeleleza.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo mtu anakuja anamsalimia mama, unaenda wapi? Ah, nataka niende wapi? Ni mahakamani. Ah, ni bado ni ile ile kesi umeamua kuianzisha.
Mm. Aha.
Mama anajibu, anajua kwamba labda ni watu tu, watu wema, kumbe wanatuchora.
Yeah. Okay.
Mwisho wa siku ukienda kwa mbele, gari ipo, unakamatwa, maana unafikishwa kituo cha polisi.
Mm. Mnakamatwa vipi?
Yaani inatengenezwa tu tukio.
Yeah.
Shanga tunakamatwa, mnahitajika kituo cha polisi. Na huo muda ni wa kwenda wapi?
Mm.
Mahakamani.
Okay.
Kwa hiyo tunapokuwa pale kituo cha polisi, kule muda unafanya nini?
Mm. Mm.
Unapitiliza.
Okay.
Wanaenda tu pale wanatuambia kuna vitu tulikuwa tunakushuku kwa sababu bado mume wako alikuwa na mambo madeni ya watu.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu lazima tukufuatilie, wewe ndio unaojua siri za mume wako.
Okay.
Hiyo yote ni kumchelewesha. Na kweli wanapokuja kutuachia, tunakuta ule muda umefanya nini?
Mm. Ah, wa mahakamani umepita.
Umepita, tarehe imesogezwa.
Okay.
Sasa na mama naye hakuwa na mwanasheria.
Mm.
Mwisho wa siku imeenda, mimi na kitu ambacho nilikiona, yani ninazungumza, naongea na mtu namuona na point.
Mm. Yeah. Okay.
Aliyefanya tukio mimi ni huyu na nilimuona.
Ndio.
Mwisho wa siku wakatugeuzia kibao kwamba mzazi wangu mimi ananikaririsha maneno, ananiaminisha maneno nije kuiongopea nini mahakama.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku nilikuwa naambulia tu kupigwa na kukanywa, na ikatokea zaidi akaambiwa wewe ndio utakuja kulipa fidia ya huyu kwa sababu unamsumbua na mtoto unamjaza vitu ambavyo sivyo.
Mm. Okay.
Umeona?
Nani anasema hivyo?
Hiyo sasa ilikuwa inazungumzika pale nani wanasheria.
Yeah. Wanasheria.
Ngopa mbele ya mahakama, unaona.
Okay.
Sasa ikaendelea
Mm.
hiyo kesi ikaenda, ndio ikaja kuniletea shida moja ambayo mpaka leo inanisumbua, japo naipambania sana kujitibia.
Okay.
Wakati sasa ile tumerudi nyumbani, unajua ile michezo ya watoto.
Yeah.
Mimi nilikuwa napenda sana kucheza mpira. Kwa mzuri sana kwenye mpira.
Okay. Yeah.
Niko uwanjani nacheza mpira, sini ile wala ile sijielewi. Mpira ule umetoka nje naenda kuufuata.
Mm. Yeah.
Yule bwana amewasha gari, alikuwa na crown.
Mm.
Kawasha gari, kanifuata nayo.
Mm.
Sasa lengo lake ni kwamba anigonge, aniue.
Okay.
Lakini Mungu alivyokuwa ajabu, ile gari ilinipiga kwenye kitako, yani ubavu.
Okay.
Ikawa imenipiga kwenye mguu.
Yeah.
Sasa kwa sababu nilikuwa ni mdogo afu sina ule uwezo, nikadondoka nikadondokea uso, ndo hata hii chanzo cha meno yangu kuvurugika, nakumbuka yeye.
Yeah. Mm. Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo nilidondokea uso nikaa nimejipiga. Kwa hiyo kuna meno mengine akavunjika,
Mm.
mimi nilipoteza fahamu, nilikuja kujikuta niko hospitalini. Sasa issue ikaanzia tena hospitali ambayo mzee alipelekwa.
Yeah.
Kumbuka hiyo hiyo ndo mimi nimepelekwa.
Okay.
Sasa wakati niko pale hospitalini nimelazwa, sasa ndo mdili likaanza kuchezeka kwamba na mimi nifanyiwe kama jinsi mzee wangu alivyofanya nini, alivyofanyiwa.
Mm. Mhm. Alivyofanyia. Mm.
Lakini wakati niko mle mimi naendelea kupata matibabu, nashukuru yule daktari yule yule aliyemsaidia mama, yule yule daktari ndo aliyenisaidia mimi.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sababu kuna siku mimi niko kwenye chumba cha meno nimewekwa mle, madaktari wakaanza kubishana wao kwa wao.
Mm. Okay. Yeah.
Yule aliyemsaidia baba awali anabishana na daktari mwenzake kwa sababu wamepewa hela.
Mm. Mm.
Sasa huyu anamwambia bana, tumechukua, kwa nini unakuwa mgumu?
Mm. Okay.
Inatakiwa tufanye nini?
Mm.
Tumuondoe.
Yeah.
Sasa ile wakati ya kubishana, yule mwingine anafanya nini? Yeye anakataa.
Okay.
Anasema lakini hapana, acha kwanza tufanye nini?
Mm.
Tumtibutibu afu tusogeze siku.
Ndio.
Kifanya hivi ghafla itakuwa ni kitu kingine.
Yeah.
Sasa wakati wanabishana hapo, yule daktari nakumbuka mimi alikuja akaniiba kutoka hospitalini.
Mm. Okay.
Nikaenda kuugulia kwake.
Ah, nyumbani kwake.
Nikanatibiwa kwake, baskeli nikaletewa, nikanatembelea pale pale kwake.
Mm.
Mpaka nilivyokuja kutengemaa sasa kuwa na ile hali nzuri, ndo akaniambia lakini sasa huyu kubaki na wewe hapa itakuwa ni ngumu, kwa Sababu wale watu bado wanafanya nini?
Mm. Mm.
Wanamtafuta.
Okay.
Alafu huyu ndo aliona tukio zima.
Okay.
Na huyu ndo alikuwa anakaririshwa nini?
Mm.
Mali na baba yake.
Mm. Yaani ulikuwa urithi zile mali.
Unaona? Ehe.
Okay.
Sasa baadaye akaniambia cha kukusaidia huyu mtu tumtafutie sehemu nyingine aende akakae.
Mm. Daktari anaongea na mama. Mm.
Anamwelekeza mama. Kwa hiyo nikaja kutafutiwa mazingira sasa tofauti na yale, nikaa ni mafichoni.
Okay. Mm. Yeah.
Nimekaa ndani ya mafichoni mafichoni.
Mafichoni ni wapi?
Yaani nilibidi sasa nipelekwe sehemu moja inaitwa Serengeti.
Uh-huh.
Ni jirani na Masai Mara, mbugani.
Okay.
Yaani ni hatua chache kwenda Kenya.
Okay.
Kwa hiyo kule ni vijijini sana, nikaenda kukaa kule.
Mm.
Nimeishi sana kule, baadaye mama akaona kama ile hali mbona imefanya nini?
Mm.
Imepoa. Ndio nikachukuliwa kuletwa tena wapi?
Okay. Mm.
Shuleni.
Okay.
Nimeendelea kusoma, nikasoma tu kwenye zile shule na yeye akawa amefanya nini?
Mm.
Amepotezea.
Okay.
Mimi nikajua kwamba hichi kitu kimefanya nini? Kimeisha.
Yeah.
Wakaja wakatokea wadhamini wazungu kusaidia wale watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, na mama naye akawa amepeleka majina, tukajazwa.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku kumbe issue nayo ile imeangukia mikononi mwake.
Mikononi mwa nani?
Yaani huyo hao hao wahusika hao.
Mm.
Aliyehusika kuua baba huyo.
Okay. Naye ana hela mpaka sasa ni tajiri.
Ana hela. Mpaka sasa hivi ana hela. Ni tajiri mkubwa sana, yani mkubwa. Unaona?
Ni kanda ya Ziwa, ni pale pale Mwanza.
Ni kanda ya Ziwa. Yuko Mwanza na yani tuseme mara nyingi sana amejiwekezea Mwanza.
Okay.
Lakini nyumbani kwake chimbuko lake ni kule kule Tarime.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mkubwa, ana mahoteli, ana mabasi, ana migodi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ndo akawa amechukua ule mradi wa wazungu.
Yeah.
Kwa hiyo ndo akawa kama vile nini anayesimamia.
Mm.
Kwa hiyo kama ni misaada inatoka nje inafikia kwake.
Okay. Mm.
Alafu yeye sasa ndo anaanza kufanya nini? Kugawanya.
Ah.
Kwa hiyo yani yeye ndo kama yani wazungu wamemtengeneza yeye ndo kama yani ni mtu sio nisemeje yani.
Yeah.
Yani katibu, mwenyekiti yani.
Yaani mtu ambaye mwenyekiti yani. Okay, sawa.
Ili wale wakule wasione teseka. Wakija wanafikia kwake, yeye ndo anagawa sasa.
Vitu vinafika kwake, yeye ndo ana supply. Oh, sawa.
Kwa hiyo mama akapeleka majina, mwisho wa siku aliliona tu lile jina la mzee,
Mm. Mm.
tukarudishwa.
Okay.
Akasema vitu vimeisha, nyie msubirieni awamu nyingine.
Yeah.
Na wakati vitu naviona.
Mm.
Kwa baadaye nikaviacha.
Okay.
Kwa hiyo imeenda mwisho wa siku sasa nikaa nimepambana. Sasa lengo la kupambana mimi na shule nilikuwa sana nikimwambia mama, yani natamani siku moja nje niwe nani?
Mm. Mm.
Nje niwe mwanajeshi.
Okay.
Mama akaniuliza kwa nini? Nikamwambia hamna, tunapenda.
Yeah.
Lakini dhumuni langu nilikuwa ninapenda kwa ajili ya kutoka kuja kufanya nini?
Mm.
Kulipiza.
Ah, kulipiza kisasi.
Yaani ndo hicho ambacho nilikuwa nacho.
Okay.
Kwa hiyo nikaa najituma sana.
Okay. Mm.
Kifanya hivi najituma hivyo.
Mm.
Sasa kuna siku nakumbuka nimetoka zangu shule, niko na marafiki zangu mpaka leo hii wapo.
Yeah. Okay. Mm.
Tunacheza ile barabarani mipira tunapasiana ile.
Yeah, ndio.
Ile sekondari hiyo.
Okay.
Kashangaa cruiser, kuna cruiser fulani hivi ambazo zinapendaga kubeba walimu.
Okay.
Ndio ilikuja ikapaki mbele, nikavutwa, nikawekwa kwenye ile gari, nikasafirishwa mpaka Mwanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani kutoka Tarime mpaka Mwanza kuna kaurefu masaa kama matatu hivi au mawili.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nimefungwa kitambaa, nimetolewa huko mpaka Mwanza.
Mhm.
Nimefika Mwanza pale nimefungiwa kwenye nyumba.
Kabla ya okay, walivyokuvuta pale, kwanza ni kwa nguvu kukupakiza kwenye gari na umekaa kwenye gari pale, kulikuwa kuna maneno wanakwambia au ni nini au wanazungumza wazungumzi?
Ndio. Ni kwa nguvu yani. Ndio. Yaani hawakuzungumza. Yaani mimi nilivutwa nikawekwa nikavalishwa kitambaa cheusi nikafungwa mikono nyuma.
Yeah. Okay.
Nilivyofungwa mimi sasa nikaa nalia tu.
Mm.
Nawaongelesha wao wafanye nini? Hawaongei.
Okay.
Mwisho wa siku nimefika Mwanza nimeshushwa.
Mm. Mm.
Ilikuwa kama mida ya jioni jioni nimeingizwa kwenye hiyo nyumba.
Mm.
Nyumba ina fence afu ni nyumba nzuri tu.
Okay.
Kwa hiyo nikaa nimefungwa, hasa namwagiwa oili chafu.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku nikaja kumshuhudia yeye Saraiva ametoka na bastora ile ile, alafu ana kiboko kile cha waya amekitengeneza.
Mm. Huyo tajiri. Okay.
Ndo alipoanza kuniadhibu sasa.
Okay.
Ile ananichapa, mwisho wa siku ananiambia sasa na wewe utafanya nini?
Mm.
Utamfuata huko aliko baba yako. Ndo siku zako zimefanya nini?
Okay. Mm.
Zimeisha.
Okay.
Akaniambia unajua tatizo linalokusababisha wewe mpaka nikutafute.
Okay.
Mimi nikamwambia hamna. Akaniambia wewe una makosa na kosa lako ni kushuhudia jinsi
Mm. Mm.
babako alivyoondoka.
Okay.
Sasa wakati huo tunabishana hapo, najaribu sana kumwomba msamaha, kuongea naye, lakini anafanya nini?
Yeah. Okay. Okay. Mm.
Anagoma.
Okay.
Ikaenda mwisho wa siku
Mm. Yeah.
ikaja
Okay.
kutokea sasa
Yeah.
akaamuru kwamba itakapofika saa 2,
Yeah.
saa 2 usiku ndo naona muda mzuri wa kufanya nini, wa kumtoa huyu mtu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo imeenda, mimi naanza kuwaza saa 2 inaweza ikawa ni kweli au la, au ananitania.
Mm.
Lakini ile kitu kana niumiza mdomoni, nimefungwa.
Mm.
Sasa ilivyofika mida kama ya jioni saa 12 12 hivi inaelekea saa 1, wakaja na oili chafu ambayo imejaa vindoo chafu ambayo imeshatolewa kwenye gari.
Mm. Oili chafu. Okay. Mm.
Kwa hiyo alichokifanya wakawa wananimwagia. Unajua oili ina tabia ya kuteleza, inateleza kwenye mikono.
Okay. Mm.
Sasa kwa jinsi walivyokuwa wamenifunga zile waya, na mimi nilikuwa ni mwembamba sana.
Yeah.
Kwa hiyo ile wakati ya kung'ang'ana ile na aliyoko nang'ang'ana, kumbe zile waya zinafanya nini?
Mm.
Ikatoka mkono mmoja. Ile kutoka mimi nikafungua.
Mm.
Sasa kuna hizi nyumba ambazo wao wanajenga fence chini, wanatengeneza maduara kama ya kupitisha maji.
Yeah.
Mwanza pale kuna milima milima.
Yeah.
Kwa hiyo wanajenga ili maji yanapita. Kwa hiyo ile sehemu ndo nilipenya.
Okay. Mm.
Baada ya kupenya kupita, nikaungaunga Mwanza, nikaona hata huko sio pa kukaa, nikakimbia kwenda wapi? Kwenda Kenya.
Na ile bastola aliyokuwa nayo ina maana kufanyia chochote kile.
Kufanya. Yaani ile alinitishia tu.
Yeah. Yeah.
Akaniambia hii ndio muondoa baba yako na hii ndio itakuondoa wewe itakapofika saa 2.
Okay.
Ndio naona muda mzuri sana wa kufanya nini?
Mm.
Wa kukupeleka huko baba yako aliko.
Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa mimi nilitokomea nikaenda Kenya.
Mm.
Na sasa kule Kenya sina kitu cha kufanya, sina ndugu, sina nini.
Mm.
Kwa hiyo ikanilazimu sasa niwe mtoto wa mtaani, kuokota vyuma chakavu.
Mm. Okay.
Kipindi hicho tulikuwa tunaokota vile vyuma ambavyo vimeishaisha, tunaweka, tunaenda kupima kwenye kilo, unapewa hela, unatumia kwenye kula.
Okay. Mm. Kabla ya maisha ya Kenya, tukurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo tangu baba yuko katika ile hospitali na yule daktari akasema, na kwa kukiri mwenyewe kwa kinywa chake kwamba hatukumpa dawa wala panado, ina maana ilikuwa ni maelekezo
Ndio. Hiyo ilikuwa ni wao waliamriwa.
waliamriwa.
Wasifanye chochote.
Ina maana jamaa sasa yeye alikuwa ni ana mamlaka mpaka kwenye taasisi za serikali.
Yani ni mtu ambaye naweza nikasema ni mtu ambaye alikuwa akiangaliwa.
Mm. Mm.
Yani mtu ambaye akitoa tamko linafanywa kazi.
Okay. Na kitu kingine, ina maana mama na wewe hukushuhudia alipozikwa au mlioneshwa alipozikwa baba?
Yani hicho ndo nilikuwa nikitamani sana.
Mm.
Na nilimsumbua sana ile daktari.
Mm.
Kimwambia sasa wanafanyeje? Mpaka mimi mwenyewe nikaingia ile hamasa sasa kwenda kushinda makaburini.
Okay.
Makaburi niliyajua yalipo.
Mm.
Kwa hiyo wakati ile kwenda kushinda nikana tamani kujua, je, au wafungwa wanapotaka kumzika mtu wanamzikaje?
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo niliyatega, bahati nzuri nilishuhudiaga.
Mm.
Kwanza ni wanamzika mtu kinyama, yani hawamziki kama binadamu.
Wafungwa. Okay.
Wanachimba ni shimo ambalo sio refu, ni saizi ya miguu tu, fupi, alafu sio mtu mmoja anayemzika pale.
Mm. Okay.
Unaweza ukakuta hata miili iko zaidi ya 5, 6, 8, wanaibananisha yote kwenye shimo moja, afu wanafukia tu basi wanaondoka.
Mm. Mule. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo sikubahatika kabisa ni kulijua.
Wafungwa huwa wanazika kwa sheria ipi? Labda kwa ni ruhusa kiserikali?
Mimi ninavyojua sina utaalamu nao sana, lakini mimi nafikiri ile ni issue ambayo ilitumika tu kwa ajili ya pesa tu kuondoa.
Mm. Okay. Okay. Sawa. Turudi pale.
Ndio.
Umerudi Kenya. Na Kenya uliendaje kwanza safari yako kutoka huko mpaka kufika Kenya?
Kenya ni ile unga unga tu kwenye mabasi.
Yeah.
Nakumbuka basi ni ile kusafisha, unaliosha na nini, lakini unamwambia bwana mimi nataka niende sehemu fulani.
Mm.
Ndio hivyo mtu anakuwezesha na kuambia basi sawa.
Yeah.
Nikapakia kufika kule sikupita kabisa getini.
Okay.
Kuna mageti 4.
Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya, kwa sababu najua mipaka haina fence.
Yeah.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilipitia njia za panya.
Okay.
Nikajikuta nimeingia Kenya. Sasa kuingia Kenya kule nikaingia mtaani.
Ndio hiyo kuanza kujitafutia riziki sasa kwa kuokota vyuma.
Okay.
Saa nyingine tunaenda tunaokota mahindi. Unajua pale jirani na mpakani kuna wale wanao mahindi ya gunia yale. Unakuta mtu anabeba mahindi anatapaka pale chini. Kwa hiyo sisi tunaokota zile punje za mahindi, kipindi hicho tunapima kwa kutumia kisado, kasuku.
Okay.
Kwa hiyo unaenda ile mahindi yakishajaa kidogo unaenda unayauza kwenye zile nyumba ambazo kidogo hali duni.
Okay.
Mnawapimia, wanakupa hela kidogo, ndio hivyo unaitumia.
Okay. Sawa, tuendelee maisha huko.
Kwa hiyo ni hivyo kwa nikipambana kule, nakumbuka tukajikuta sasa naingia kulala kwenye chumba ambacho tulichukua. Hicho chumba kina mabati. Kwa wale ambao wanawaisha pita Kenya wanajua maisha ya kule. Kwa hiyo nyumba inakuwa ukuta ni bati, juu ni bati.
Okay.
Watu 8 tuko kwenye chumba kimoja. Na mimi ni mgeni, wale wa kule ni raia wa kule.
Okay.
Kwa hiyo ikaingia kule nikafanya tena kazi kule, hizo tunaokota na nini tunaendesha maisha.
Okay.
Lakini mwisho wa siku mama naye anafanya jitihada kunitafuta kwenye vyombo vya habari, ikabidi aanze kuuliza na nini.
Okay.
Mwisho wa siku mimi nikuja kukamatwa kule, nikaamua kukabidhishwa huku, maskari huku akanileta. Kunileta wakaniambia huyo mtu tumempa onyo na hawezi kukufuatilia. Kumbe ni uongo.